Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kitautafakari uamuzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania wa kutengua uamuzi wa Baraza Kuu la chama hicho dhidi ya waliokuwa wanachama 19 wakiwemo Halima Mdee. Uamuzi huo umetolewa jana Alhamisi Desemba 14, 2023 na Jaji Cyprian Mheka, ambaye amesema kitendo cha wajumbe wa Kamati Kuu kuwa pia wajumbe wa Baraza Kuu na kutoa uamuzi wa rufaa ni kinyume cha kanuni za haki asili. Pia mahakama imeitaka Chadema kuzingatia haki za asili wakati wakishughulikia rufaa za Mdee na wenzake 18. Baada ya uamuzi huo, mkurugenzi wa mawasiliano, itikadi na mambo ya nje wa Chadema John Mrema ametoa taarifa kwa umma akisema wanautafakari uamuzi ikiwamo kumkumbusha Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, na nukuu kile ambacho amekisema Dr. Mrema: kwa uamuzi wa kuwafukuza wanachama waliokuwa wanachama wetu 19 uliofanywa na kamati kuu ya chama umeendelea kusimama, upo pale pale, na mahakama imekubaliana taratibu zote za katiba ya Chadema na sheria za nchi zilizofuata kikamilifu na kamati kuu katika kuchukua uamuzi huo. Hayo aliyasema Lema. Mrema amesema uamuzi wa Baraza Kuu kuhusu rufaa umefutwa, hivyo Baraza Kuu linapaswa kukaa upya kusikiliza rufaa hiyo, lakini kamati kuu ilishawafukuza wanachama na uamuzi wake jaji upo sahihi. Hivyo basi, kwa hatua ya sasa chama kitawasiliana na mawakili wake ili kutafakari hatua za kuchukua, ikiwa ni pamoja na kumkumbusha spika wa bunge kuhusu utekelezaji wa uamuzi wa kamati kuu ya Novemba 27, 2020, kwani mahakama imethibitisha walifukuzwa wanachama kihalali na taratibu zote zilifuatwa. Mbali na Mdee aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake wa chama hicho BAWACHA, wengine waliofukuzwa Chadema ni waliokuwa wajumbe wa kamati kuu CC Esther Matiko na Esther Bulaya, waliyekuwa makamu mwenyekiti wa BAWACHA Bara Hawa Subila Mwaifunga na aliyekuwa katibu mkuu wa BAWACHA Grace Tengega. Wengine aliyekuwa katibu mkuu wa baraza la vijana la chama hicho BAVICHA Nusrat Hanje, aliyekuwa naibu katibu mkuu wa BAWACHA Bara Jessica David, Cecilia Pareso, Agnesta Lambati ambaye alikuwa mwenezi wa BAWACHA na Tunza Malapa aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoani Mtwara. Katika orodha hiyo wamo pia Asia Mohamed aliyekuwa naibu katibu mkuu wa BAWACHA Zanzibar, Felista Jau na Ngeja Kaboyoka, Sofia Mwakagenda, Kunti Majala, Stella Flao, Anatropia Theonesti, Salome Makamba na Consesta Lwamlaza. Mimi ni Ezekia Mteere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.